Alikuwa mgonjwa. Niliendanga kwa babako, at least niongee na yeye tuone vile tunaweza saidiana, juu walikuwa wamekataa mtoto azikwe juu sijalipa mahari. Babako kona utu. I'm saying it before your face. Babako hana utu. Huyo hata si mtu.
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Najaribu ku create activation fulani hapa. Maybe it's a familiar face ama maybe hamjaniona, but if you're coming from around probably mnajua hii face.
Mimi nimekuona.
Umeniona mara mingi wapi, mtandao ama physical?
Mm. Ah, kwa mtandao tu YouTube.
Ukifanya vitu gani?
Fanya tu shughuli yako. Unajua tu.
Mambo nzuri ama mbaya?
Zote tu.
Mko fiti lakini
Yeah, tuko fiti.
Tuko poa sana.
mkubwa wewe utaona sura
Mimi sijakuona.
akiwa Kenya.
Wakwangi mtu wa mitandao sana sana, si kama mimi.
Kawe ni mtu wa mtandao utakuwa umeona hii sura.
Mm.
Na mi nasema hakuna vile hometown
Eh.
Mm.
tunaweza kuwa hometown na mtu support mazee. Tumekaa hapa for long na ni kitu cha kuhuzunisha sana kama watu wa home hamja tu subscribe. Tunajaribu tu. Kuna competition ya young content creators inakuja in the course of next month na we are lucky tunaenda ku represent Kenya.
Mhm.
Sasa nita represent aje Kenya kama nyie hamja subscribe, alafu niende huko watu washangaa tu si Kenya. Na unajua vile nyie wa Kenya mnajua kupasha mtu, atasema that is not one of our own.
Mm.
So mimi nawaomba tu usijalie hata rekodi, sikuwari sana.
Eh.
Akirekodi nitakwambia,
Oh.
Wow.
sikuwari hata kidogo, hata iko on.
Wow, sawa.
So mi nilikuwa nawaomba tu from your heart tu, if you can find it candid kunisubscribia because tuko na target ya kufika 1 million subscribers by the end of this year
Ah, kusubscribe
Wow, tukisubscribe saa hii ni sawa tu.
na the better.
Yeah.
Yeah, tutakuwa tunasonga songa na maybe pia mnaweza tuishia luck.
Sawa.
Si competition rahisi because watu tunaenda kushindana nao ni watu wa US, watu wa South Africa, Nigerians
Yeah. Yeah, si rahisi. Yeah. Mhm.
Oh.
na ni kujiamini. Mbona nikata, acha nikuweke hiyo subscription. Mcha niwashe data dede.
But kazi yako si mbaya. Kazi yako si mbaya.
Wewe umeona nikifanyanga nini hiyo kazi?
Iko tu hapo katikati, siwezi complain but vile tu huwezi pia choma. But ni nzuri.
Choma tu kama ni mbaya.
Ah, si mbaya.
Na naharibia watu ndoa hapa.
Eh, but ni life.
Wewe sija kuharibia.
Au wengine, mi sijasema umeniharibia. Mm.
Sasa unajua ukishikanga tu simu ya Mkenya lazima iharibike tu.
Eh.
Nakuwa na mganga wangu mmoja, nikimpigia simu hivi ndio hiyo subscribe. Acha network inanisumbua hapa.
Mm.
Kuna rafiki yako nimeharibia ndoa pale, niambie tu ndio ni feel guilty leo.
Yeah, but hiyo tu ni life.
Kuna
Yeah, ni moja tu lakini ni life.
moja alicheat ama alichitiwa? Alicheat.
Yeah.
Yaani best yako kumaanisha una cheat pia.
Hapana, watu ni different.
Sasa tunajaribu mtu, acha nikuonyeshe.
Mm.
Na mkubwa anamjua huyo best. Is mutual friend ama mkubwa?
No.
Unasikia hii udaku kweli?
Mm. Mimi.
Na ni accuse
Ah, si unajua huyu si mtu wa mtandao kama mimi.
Sasa unajua.
kule jamani. Mtu support tu ndio hii.
Mm.
Sasa tunajaribu hapo 51K na tunaomba tufike 1 million.
Ah, that's good. Mm.
Best yako umesema hutaki hata tujue jina.
Tafika tu. Ah ah.
Eh.
Ha? Na si mnaweza tuishia la kama mwambie watu see your friends mami.
Ah, yeah.
Si unaweza hata waambia kwa kamera, okay, tulikuwa na swali fulani.
Yeah.
That is if you are interested in kujibu tu, maybe you never know.
Mm. Mm. Mhm.
We had a question tulikuwa tunaleta certain discussion of the week that siku hizi kuna high rise of single mothers and single fathers.
Mhm. Mhm. Yeah.
So tulikuwa tunaulizia opinion. Maybe uko na opinion reasons juu tunachukua research kwa ground.
Mhm.
Maybe wewe unaweza tuambia, hiyo ni if you are comfortable with the camera.
Okay, according to me, naweza
Niwashe kwa kamera juu unataka kuiweka documentation.
haina shida.
Uko sawa mkubwa, uko sawa?
Mm.
Opinion tu. Uko sawa? Sitaki niulize opinion useme huyu jamaa mbona unanishika na kamera na hujaniuliza. Atusimame hata na hapa msigongwe na gari.
Mhm.
Lakini wewe si single mother, lakini na wewe si single father.
Ah,
Ah, she's my wife.
Oh, she's your wife. So nyinyi single family.
yeah, we are family.
Aha.
Family.
According to you?
Mhm. According to me, it depends what causes single mother. Hujui huyo msee amepitia nini up to it end up being single mother or parent or father. If you can support your kid being single, it's well and good. Yeah. As long as unamsupport. And then another thing I can advise, if the other partner is there, don't, if he's there, don't neglect him the responsibility. If he or she wants to take responsibility, you can give him or her a chance.
Mkubwa.
Yeah, despite what your differences.
Wewe unadhani mbona single mothers na fathers wamekuwa wengi?
Mimi naona it because of how the time you're living with your partner ndo decide time ya kuzaa. Hauwezi patana na mtu one month then uzae na yeye na uexpect huyo mtu like
Tulia.
atulia hapo because hamjazoeana vile na hamjakaa mkaelewana, maybe unaweza shtukia umekuwa wewe ni single mother ama single father.
Na nikuulize, before uoe huyu, before ukuwe na yeye kwa bob, ilikuteka how long ndio umjue?
Mimi almost a year.
Almost a year.
Yes.
Saizi mmekaa how long?
Sahii tumekaa almost sahii tu ni 5 years if I'm not wrong.
5 years. Eh, hapo nimeheshimu hapa.
Yes.
Of stress or happiness? Ama both?
Of course, both. Kuna up and downs, thick and thin.
Kuna up and downs, bro.
But tunajaribu.
Assuming aungeoa leo, aunge kumshaoa leo. Unaweza oa a woman with kids,
A woman with a kid,
with a kid or with kids either.
for me it's a no.
Mbona?
Before nilikuwa nimedate before nipatane na huyu, nilikuwa nimedate msichana alikuwa na mtoto. So time yenye tumekosana, anaanza kusema ati oh, tunakosana juu niko na mtoto, unanikosea heshima juu niko na I'm a single mother, you see? Ananipitisha stress mingi na mimi blackmail mingi na mimi hiyo sitaki.
Blackmail mingi. Unaweza oa mwanaume ako na mtoto?
Maybe mmoja.
Eh?
Maybe mmoja.
Wawili.
Easy. It's a no-go, msema.
Sasa na assuming sasa tu assume tu nyinyi mmepatana hivi. Mzee ashughuliki, maybe ni mlevi, he doesn't do his role as a husband, he's violent. Sitabidi umwache.
Yeah, that is.
Uko tu na roho yako ni nzuri, una support watoto. Utatamani mtu akuoe huko nje?
Ina depend kama atapenda.
Uko na watoto wangapi kwanza?
Niko na mtoto mmoja kwa sasa.
O, mmoja. Utataka mwingine pia kuchukue mzuri na umepata a very rightful man.
If okay, ndo mwanamke aolewe, first you have to love yourself and your kid. Ndo mwenye unaenda kwake asiku disrespect na mtoto wako. I've seen a lot of family, yeah, out of experience. Yeah, unapata mzee anakupenda na hapendi mtoto wako and that is bad. So ina depend pia huyo mzee unapata. Kuna watu wengine wanyama huku nje.
This is the nikiwauliza maybe mkiniambia in details hapa. What is the secret behind staying in marriage for long?
Okay.
Because saizi pia inalemea watu wengi. Most siku hizi watu give up sana.
First respect. If you respect me, I respect you, mnaenda mbali. Kitu ingine ni trust. Unaona ka sisi we trust each other. Ndio maana tumefika hapa. You know, when a trust is broke, nothing else can continue. Despite living with a woman together. If I don't respect you, if you don't trust me, nothing can happen between you two. It's just wasted of time.
Mbona nisikie ya mkubwa labda ni different.
Yangu ni forgiveness.
Forgiveness.
Love forgives. If wewe umekosana na bibi yako, jifunze kuforgive. Kuforgive tu. Kama mmekosana, just forgive.
All nature of sins una forgive.
It depends. Kama imefikia kwa cheating, hiyo mimi siwezi tolerate kama imefikia kwa cheating. Lakini
Huwezi samea mtu akicheat.
Wewe unaweza msamea akicheat?
even if you
For first time naweza, but ikiwa ni mazoea, hiyo zi.
Uko poa mkubwa, si cheat tu for first time.
No.
Tuone kama anaweza.
siwezi cheat juu I trust her and she trusts me. Sasa nikicheat, hiyo trust nitaivunja.
Does your wife drink alcohol?
No, she doesn't take.
Or maybe you don't know. Do you drink alcohol? Unajua saa zingine nimenotice most men are very careless, hawajui kama wana.
Hey. No, I don't.
Can you date a alcoholic woman?
No, because mimi si msee wa sherehe.
Hata ungekuwa umedate. Pendi sherehe, hata hutumii.
Ah.
Hata divai ya Catholic hutumii.
Mimi ni msee wa kanisa.
Hata divai, unajua kuna ile tunaita divai ile
Ah, yeah, Catholic hapana.
Ah, ah.
He's a good man.
Purely zero.
Zero kabisa kabisa.
Hey, why that? Why that?
Nakunywaga tu chai peke yake.
Why that?
It's because I want to put myself like that.
Wow.
Ndio.
Na mimi niliambiwa men who don't drink are scum. How true is that? Ati kuwajua unapata kama mtu akunywi anapenda wasichana.
Ina depend pia na mtu. Si kila mtu anapenda wasichana na si kila mtu anapenda hiyo watu wanaita usherati.
Nikuulize sahii, ningewauliza tu openly. How often? Because many people trust each other. We mwenyewe tulianza hapo ukisema unajua hii channel tunariba ama tunaunda. But most of the times mkubwa nikicheck simu yako leo nipate una cheat, makosa ni yangu, yako ama ya bibi yako mwenye amenisaidia kuiona?
Makosa ni yangu. Ndio mimi ndo na cheat.
So mi sikui blame, si ndio? Na most of the times huwa nikisanitize simu za watu wanasema huu umenivunjia ndoa. Makosa ni yangu ama yako nikipata ukicheat?
Oh, makosa inaweza kuwa yetu sote 'cause mbona ureveal kama nania if
Mbona? See, marriage should be open.
Marriage
See, everything should be open.
Yeah, see, see, we are open, so nothing else to hide.
See, hata Assuming today I ask you, are you cheating?
No.
Useme no. Ati can we check your phone? Uniambie yes, check even the phone. Sijai cheat, sijai cheza na mtu. Ulete phone tuone. Then by good luck or bad luck, I find that you're cheating. Makosa niko na makosa pale.
Hapana.
Na mimi kwani una delete my messages hapa?
Uh-uh.
Hebu alete simu Anipe simu nikae na aje kushika shika.
Hata sijaomba simu. Hey, hata sijaomba simu kwani is there something you're hiding? Like, hebu be honest.
No, nothing.
Hata sikuwa niangalie simu, sasa umenipatia idea nini?
Nothing.
Are you hiding something from mzee?
No.
5 years?
5 years si mchezo, bro.
Have you ever messed?
No.
Sema tu.
I trust myself.
Sawa kama aoni. Sema tu.
I trust myself.
You've never?
Yeah, I trust myself.
Have you ever kissed someone by bad luck?
No.
Have you ever drank alcohol?
No, I don't.
Jua labda mkubwa anadhani you don't.
I don't. Si watu wa kanisa, bro.
Hapa tunasemanga the longer the slit, the shorter the marriage. Hiyo utatutetea aje?
No.
Ah, slit ina issue ni kutembea tu tulikuwa tunatembea so.
Ni fashion.
Yeah, it's a fashion. So unajua tu.
But kanisa huwezi ende. Unaweza mkubalia aende kanisa hivi?
Kanisa haendangi kanisa akiwa hivyo.
Hii si pastor amepita na hii bwana juu
Pastor ananigongea.
hapa amekugongea. Huwezi forgive ukigongewa.
Hiyo nimekwambia it's a no go zone.
Mtoto ni wake.
Yeah.
See, we work even with the DNA machines huku. Are you sure you are strong enough to witness the truth?
Nani? Mtoi ni wake.
Nichukue machine.
Ah, mtoi ni wake.
Nichukue machine.
Si uchukue mtoto ni wake. She's turning 2 in September, so ni wake.
Nichukue machine. Hii design nimeona unaguzaguza simu.
Uchukue, bro. Ah.
Wewe beshte yako kwanza alicheat na nani? Mtoto alikuwa ya mzee ama? Nah, I think I caught a friend maybe.
Yaani story ya siku ingine.
Story ni ya siku ingine anasema hivyo.
Ni nani? Kama alicheat, alimcheat aje lakini?
Hmm?
Kiga. Na kama ni best yako, birds of the same feathers flocks together.
Ah, no, that says a lie now. Yeah.
Na ako married.
Mm?
How many kids?
Only one kid.
One.
Mm-hmm.
Na huyu mtoto alikuwa ya huyu mzee. Na ulijua hizi mambo.
Si unajua siwezi choma. Despite me knowing what.
Hey.
Siwezi choma.
Ati women. Hey. Unaona vile watu wako na siri. Mi unajua siwezi pata mtoto si wako na nikose kukuambia. Juu what's the benefit? How would you feel right now? You're working hard. Niko very sure you're working hard because of your family, right? Anytime you wake up, you remember your kid, you work hard. Otherwise ungekuwa peke yako hata ungejali.
Sasa singejali.
Ndio maana umesema tukunywi pombe because there is a way unataka kuweka your family ikue.
Yes.
Mbona usicho kama unaenda church, okay, what does the Bible say? Mi siendangi church sana, lakini imagine tu unajua mwanaume mwingine analea mtoto si wake. Si unamwambia tu ukweli. Hata kama inamuuma, at least when he's still young ajue ukweli.
Ajua ukweli.
Na mtoto hajakosea.
Kwa si rahisi. Yeah, mtoto, the kid is innocent. So no need. Tuwezi.
Nichukue DNA machine juu ya hiyo.
Ah, unaweza chukua?
Shiki simu niende. Hapa. Uko sure?
Ah, 100% sure.
Hebu tusimame na hapa hii kile. 100% sure.
Yeah.
Na tukipata, bro, if you ever realize huo mtoto si wako, what can you do?
Mimi.
Ah.
The kid, mtoto hana makosa.
What will you do to the mother?
The mother. Nimekwambia cheating is a no-go zone. If she cheats, tunaachana.
Huwezi sikiza that story.
Yeah, I can't listen.
Mbona unataka story sikizi?
You have to give someone a chance first.
Okay, before huwa niangalie simu hii yenye umenishikia hapo. Naulizanga swali, uko na nyumbani ni wapi kwanza?
Au mkitui.
Kuna fare hadi Kitui in case mwanaume akasirike. In case ukasirike ajipange. Kuna fare hadi Kitui.
Ah, mi najitrust mimi.
Who is the provider between the two of you?
Him obvious.
So sitauliza mwanaume fare. Probably hakuna. Uko na fare hadi Kitui? Nikikupata uambiwe back to Kitui, uko na fare?
Siwezi kosa familia.
Nipe simu yake ndio naanza nayo kabla I delete. Unajua password?
Simu yake.
Eh. Ama alichange? Wana changingi. Ni vizuri mmenipata the right time. Mami, Bridget. Sikuwa ni vizuri.
Ni kama amechange.
Nichome ama nisichome?
Ni kama amechange juu naweka fingerprint yangu ikubali, hebu atuweke.
Ni hivyo, hiyo wanakuanga hivyo. Hey.
Acha tuweke tuone.
Hata ni vizuri umepita hapa leo.
Acha tuone. Lakini namtrust. She's my wife. I trust her.
Everyone trusts their partners.
Acha tuone.
She's your wife until she becomes someone else's wife. Nasikia bibi ni wako.
Mbona una insist hivyo?
Si nimeona vitu. Si wewe umesikia tu akisema best yake mwenyewe mwenye niko sure hata ana hide your story. Labda akikwambia unajua huyo best yake. Unamjua?
Si marafiki zangu wote anajua, si you know, anakuanga busy.
Oh.
Acha tuone.
Labda mna meet huko kwa chama mnasema vile mle watoto si wetu. Sasa
Wewe huwezi lea mtoto mwenye si wako?
nikiadapt ni sawa, but si ya kunidanganyia. Reason being, cha kwanza niweke hiyo load. Right now, if you came with a kid, hata mwanaume anajua umekuja na huyo mtoto, si hakuna shida hapo, amekuja nayo. But ukinidanganyia mtoto, then you notice, I think that kid also deserves the father. Mtoto taka babaka, hata mi babangu hata akiwa mwenda wazimu ni babangu, si ndio? Huwezi ekelea mtu juu labda mtu ako na pesa, umemwekelea mtoto wa mtu mwingine. Hiyo mnachomoka asubuhi sana, hata fare siwapati. Kwani umeekeleana?
Ah, no, no, no.
Shaeka code. So niambie kitu, do you have any secrets in this phone?
Eh, no, nothing.
You have nothing.
Yeah.
Does anyone use this phone? Lazima niulize hivyo juu kuna excuses. Unasikianga mtu akisema mfanyikazi anatumia simu, sister yangu, sister yako ashaitumia hii simu, brother yako, mfanyikazi, rafiki yako, kila message ni yako.
Ai, hapana. Mbona
Asante ndugu yangu. Messages na uko nazo mingi, sio hata unajua zenye umedelete hata ni mingi zaidi.
hakuna message. Sija delete anything.
Amedelete 216 messages.
Za Safaricom.
216 messages, si threads.
Za
Messages.
Threads ni kama threads ni 1172, 1172. 216 deleted messages ni za kina nani? Iwezi kuwa Safaricom, ingekuwa one message. Kani Safaricom ni one.
Kama ni Safaricom ni one message.
Si ni mingi, za Safaricom ni mingi.
Acha tuangalie, mimi natumianga password yangu ya Nairobi.
Sina.
Msichana akitoka Nairobi kuna words tunaanza nazo. Honey. Zile mbaya mbaya, zile mbaya juu mtu ana delete vitu kama hizi. No results found. Unanisalimia ukipita test one. Hakuna honey. Smash. Azizi anza kutafuta love. Hizo ni juujuu, ataanza kusema ni brotherly love. Smash hakuna. Did you come inside? Hapo ndio ujue kama watoto ni wako ama si wako. Hakuna. Enyewe hata ni disapprove.
Sinakwambia ni
Pregnant. Labda ameambia 10 men I'm pregnant. Hakuna.
Mbona nakwambia mimi ni mtu mzuri. Sasa ni nini?
FUCK. Hiyo haiko sana. No.
Kwani kuna shida?
Ah, si mbaya.
Oh.
Hii imetumika tu fucking jealous. Hiyo sea haina shida. SEX. Unazitafutanga mami. Zazikosangi huko.
Bro, kwani
Eh? Ah, tulia, tulia.
kama kuna shida niambie.
Una that SEX, sex.
So wewe,
Ushaitumia that word?
I know, probably no.
Probably no.
Yeah.
Probably si umesikia akisema probably no. Heru confess mapema.
Eri aseme mapema, hebu simama hapo ndo
Hakuna kitu hakuna kitu.
Mkubwa kuja tu men's conference.
usimnyang'anye simu.
Ah, wewe tulia hapo. Tulia. Kwanza ni second May. I am a little bit fine saizi. I just needed that sex to keep me in the right place. Though it's tough for me saizi. But I hope you will help me working on it. Second May. Si unaona hapa sex ime highlight. Tuanze leo. Jamaa anajiita Lennox. Na zilideletiwa, angalia hizo chats.
Anaitwa Leno.
Tuanze from January 15th.
Januari.
Happy birthday, love. Bibi yako amemtext. I still believe even if we did not end together, you are one man I will never erase in my memory. I know I made my mistake, but God has his reasons. I will always love you. Jamaa akasema thanks so much. I still believe there can be chances too. My side ain't going fine too. This lady skills. Jamaa bibi yake akasema if I get time I will meet you this month. Akasema all right. Waka call, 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 call. 15th February. Thanks for yesterday. I missed those lips. It has reminded me of our high school funky moments when we used to do it in Form 4D.
Sasa ni bibi yangu anamwandikia ama ni yeye ameandikiwa?
Huyu si ni bibi yako amemwandikia. To the day we were suspended after being caned thoroughly.
Na 15th February si ni after 14th Valentine.
February. Ni after 40 Valentine. Jamaa akasema you truly have memories. By the way, that was 2015. Mr. Kilonzi was fucking jealous. I think alikuwa anakutaka. Hata nikitafuta fucking ilikuja. Bibi yake akasema ya huyo mbaba hata dawa, hata na dawa siwezi mpea. Plus I was vajo then, remember. Kama wewe ndio ili kutake 2 years ndio nikupe. Jamaa akasema anyway, I remember the days. We shall rekindle the moment bits by bits. Wakakoliana, wakakoliana. 20th March on my way. Hapo ndio text, calls, calls. Haya, 10th April. Sorry for the loss, I will come after job and see you. Jamaa amemwambia. Waka call, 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 wanakolingi. 2nd May. Ndio naona here I am a little bit fine saizi. I just needed that sex to keep me in the right place. Though it's tough for me saizi, but I hope you will help me working on it. Bibi yako amemtext. Jamaa akasema yes I will. That's why I'm here for you. But thanks. Bibi yako akasema I will always be there for you. I know you need me more than before. I will ensure even at least every week I see you thrice. Bibi yako akasema thanks so much. I don't know what I would do without a man like you. Hey, calls, calls, not call. Ona hata June ningetafuta babe bado ningempata. 9th June. Babe ushiki simu then wana call.
9th June si ni juzi tu.
Si ni juzi tu. 17th bado wamecall Lennox. Ilikuwa bibi yako. Uzuri umesema no one uses your phone. Nimeisikia vizuri.
Mama Angel ulisema no, hakuna mtu anatumianga hii simu.
Yes, hakuna mtu anatumia simu yangu.
Hebu tell me who is Lennox. Mwenye ako na hizi messages hizi. Lennox ni nani? Acha kuumauma lips haraka. Lennox, who is Lennox?
Nini kitu?
Don't touch me, don't touch me and just explain. Who is Lennox?
Twende home
Hakuna cha kwenda home, hakuna cha kwenda home. Just explain. Who is Lennox? Who is Lennox?
Sema tu Lennox.
Who is Lennox?
Sasa bro, naona nimefanya.
Achana na huyu, achana na huyu. Ni mimi unaelezea. You said you can explain? Just explain now. Explain here. Lennox ni nani?
Twende tu home.
Wewe unajua mambo tumepitia mimi na wewe.
I know, but mpaka public.
You know. You know. I'm not telling the public. You said you can explain. Explain who is Lennox.
So na bro venye umefanya surely.
Si ni message umeniambia no one uses your phone.
I trust
Mimi ni kama
Kama sio hizi messages zinge.
you. I trust you na unakuja kunifanyia vitu kama hizi mpaka ati you are the man for me, whatever whatever.
Babe.
Mpaka mkachat ulikuwa na Unatumia hii simu kupigia mtu mwenye unaenda kumeet na yeye.
No, please. Twende tu home. Kindly.
Wewe unajua struggles zenye nimepitia mimi na wewe?
I know.
Unajua, si ndio? Na mbona unifanyie hivi? Umesema Lennox ni nani? And if I remember very well, kwa ile kitabu ya kuchanga niliona pameandikwa Lennox and Friends.
Sasa lazima nikumbushe about mtoto wetu mwenye alikuwa, please.
Ah, bro, let me tell you. Mimi ukiniona hapa hata vitu zingine sita kusema. If I'm not a man enough, sahii ningekuwa nalia. We lost our baby.
Sorry.
Tulipoteza mtoto wetu.
When?
April tulipoteza mtoto wetu. Hata saa hii sijail. Alilala Aga Khan for a whole month akiwa amegonjeka pneumonia. And I can see wewe ulikuwa unaacha mtoto anapatwa na baridi, unakosa ku take care of mtoto, unaenda sleepover zako kwa Lennox, si ndio?
No, no, it's not like that.
Mlikuwa mna meet na yeye na usinishike, usinishike, usinishike. You have said you can explain. Just explain now. Explain. Sio time mtoto alikuwa mgonjwa. Niliendanga kwa babako, at least niongee na yeye tuone vile tunaweza saidiana, juu walikuwa wamekataa mtoto azikwe juu sijalipa mahari, si ndio? Miaka 5, 5 years umeimaliza hivi na Lennox wako, si ndio? Si ndio?
Can talk.
Ah, we can't talk. Just explain. We can't talk. Hujaniambia Lennox ni nani?
Mtoto wake amekufa na bado hapa naona mna chat hadi mna meet. Uko na utu.
Imagine bro. Wewe ni binadamu. Mimi hata kama nikuchapa saa hii ningekuchapa.
Uko na utu hadi. Na hiyo ni this year.
Mtoto alikata this year.
Amepass this year.
Mtoto amepass this year April. Alilala Aga Khan bili ya 1.2 million.
One.
Mse, hata hiyo million mimi hiyo million sijaiona hivi. Mimi napatanga for a month less than 50,000. Nikatafuta hiyo pesa nikapata. After kupata pesa, mtoto akiwa Aga Khan OC, huyu baba yake akakataa mtoto akizikwa. Mimi nikaenda kwao, nikatoka huku Nairobi nikaenda mpaka Kitui, nikaenda huko like nimeenda nimeona babake, tuongee kama watu wazima, tuongee kama wanaume wawili.
Oh.
Nikajua huyu ni baba na mimi ni baba, tunaweza fanya nini? Tunaweza elewana. Huyo mzee alikataa na akasema kama hakuna pesa ya mahari huyo mtoto azikwi. Nilizika mtoto wangu Lang'ata and she's here faking it. Na anaonana na Lennox. You said Lennox ni nani? Hebu nielezee, nielezee. Because after this mimi na wewe zi.
Please. No, please.
Ah, ah.
Sasa bro, no, venye unafanya sure.
Mimi na wewe hakuna kitu tunafanya mimi na wewe. Si mtoto wetu alipass? Yes, alipass.
Sasa lazima unikumbushe, please.
Mimi nika struggle mpaka nikauza gari yangu. At a throwaway price, nikauza gari yangu.
Please. Twende tu home.
Ah, acha kuniambia twende home. Hakuna mahali tunaenda mimi na wewe.
Please. Usifanye hivi.
Ah, ah, hakuna mahali.
No, tusifanye public.
Mimi nilienda kwenu na relative wako washanisaidia. Hata babako ako na utu. Babako ako na utu. I'm saying it before your face. Babako hana utu. Huyo hata si mtu. Mtu mwenye nakumbuka kwenu, mtu mwenye nakumbuka kwenu alinisaidia ni kazini yako. Mtu ni kazini yako alinipea 20,000. Huyo ndo mtu alinisaidia. Tukachanga tukachanga tukachanga. Yet saa hii bro, saa hii niko na madeni. Saa hii hata saa ingine nakosa kushika simu juu niko na madeni na mtu ako hapa anajifanya analia. Na go struggles mingi mimi mwenyewe nikitafuta pesa, nikifanya kazi pale kwa job natafuta pesa, huyu nakatwa pesa. Huyu tumekaa 5 years bro, just imagine 5 years. Na wanamisiana na ex wake.
Ni text hadi unapoteza mtoto na you don't even care.
I care, please.
Ako na utu huyu, ako na utu. Unafikiria mambo ngapi nilipitia?
I know, please.
Sahi bro, pesa yenye niko nayo ni ya kulipa rent. Madeni nafanya tu kuepa watu, nafanya kuepa watu hivi. Kwa kazi nikifanya kazi nakatwa pesa. Hata kidogo tu nifungiwe nyumba. Na huyu hata saa hii si umeona message ya juzi tu, juzi walikuwa wanaongea. Uko na utu wewe? Acha kuniambia please. Acha kuniambia please. Saa hii hakuna saa ya please. Ah ah, hakuna saa ya please. Umesema Lennox ni nani? Haujanielezea Lennox ni nani?
Si unaona bro chenye amefanya surely.
Najua utujibu na Lennox ni mtu wa.
You are not answering. Lennox ni nani?
It's just a friend.
It's just a friend. Mimi nachukuanga simu yako. It's because I trust you, si ndio? Lakini wewe unachukuanga simu yangu, unaangalia kila kitu, unaangalia kila kitu, si ndio? Na Lennox ni nani? Unasema it's just a friend, nyenye nyenye, it's just a friend.
It's just a friend my foot. Yaani wewe unakaa na friend yako mpaka mnafuck. Hebu niache, usiniongeleshe. Stop talking to me. Na naweza kupiga, naweza kupiga. Hebu leta hii simu. Simu si mimi nilikununulia. Hii simu si ni mimi nilikununulia. Na simu yenye nimekununulia mimi unachukua unaanza kuongea na watu. Tuli lose mtoto. Si ndio?
Sasa lazima nikumbushe shule.
Saa hii mtoto wetu wa pili ako almost kwenda shule. Si ndio? Na uko hapa yetu unafanya hizo vitu zote. Ni nini sikupatiangi mimi? Ni nini sikupatiangi? Si wewe nilikulipia fees ya shule?
Sasa lazima uambie.
Babako ashai kulipia. Mimi ndo nilikulipia, si ndio? TTC nikakulipia pesa.
Sasa lazima useme in public sure.
Lazima niseme. Lazima nikuongeleshe ndo nilimlipia.
Ulimlipia?
Imagine kulipia mtu kama huyu fees.
Please don't do that.
Inamaanisha bado hata hiyo time nilikuwa namlipia fees walikuwa wanaonana. Nikamlipia fees college mpaka akamaliza.
Please.
Na saa hii unanifanyia hivi, hata usiniongeleshe. Mimi naenda na usinifuate.
Please.
Usinifuate. Utafute fare ya kwenda kwenu kitu, usinifuate. Na hizo nguo zako ziko kwa hiyo nyumba yangu nachoma, na mtoto wangu usiwe kuja na nisiwe kuona karibu na yeye.
Babe, please. Babe.
Kwani una date tu men hata kama una utu?
Sasa ona sasa bro chenye umefanya shule.
Ni mkora.
Umeniharibia marriage.
Una date aje wanaume wawili hata kama ni kuona na kuna messages hapo ukidelete tu na bado mnakoliana hata ni kale unaenda kumeet. Uko na utu.
Najua umeniharibia marriage ya five.
You have a heart.
Yeah.
It's what is heart ni sawa tu. Tu hiyo kitu mara.